Ni kweli si kweli? Lazima tuishi kwa upendo, si ndio? Mzee, mimi naitwa Yusuf, sijui unaitwa mzee nani?
Mzuri Paul.
Eh?
Mzuri Paul.
Mudhuri Paul Mmeru Muga Murume. Msalimie yule kijana wako anaitwa Thuranira. Nenda salimia Thuranira. Hawezi pata baraka kabla hujapatia Thuranira mkono. Hajaelewa huyu. Salimia Thuranira hapo. Yana salamu.
Hautakaa chini, utakaa hapa kwa kiti.
Dada, naomba tusalimiane huyu dada mdogo huyu. Njoo, usione haya, ni maneno ya Mungu. Kuja tu. Karibia dada, ni maneno ya Mungu, usione haya. Maneno ya Mungu haina haya wala uoga. Kuja dadangu. Kuja. Anaona haya, ni sawa. Tutamruhusu, ni dada. Dada ana haki ya kuwa na haya nyingi, au sio?
Kabisa.
Umeendaje? Karibu brother. Alisema atakuja. Sijui swali lake la mwisho lilikuwa lipi, atatukumbusha.
Kabisa.
Hebu mpatie brother Mike. Na kuna mtu mwenye swali? Kuna aliye na swali? Patie brother Mike hapa. Brother, uliniambia unaitwa nani? Jina lako kidogo linasaulika saulika na kompyuta zangu.
Okay, mimi naitwa Safiano.
Samfiano.
Yes, Newton. Safiano Newton.
Newton. Samfiano Newton. We. Gai gai. Maya ni marĩtwa. Safiano, nakumbuka kulikuwa na swali la mwisho ambalo uliuliza, ila sikumbuki uliuliza ni vipi, ikawa tutaliendeleza leo. Na nashukuru brother kuwa wewe ni miongoni mwa watu wenye ahadi. Hebu nikumbushe swali lenyewe.
Okay, niliuliza hivi. Kama kulikuwa na mitume wawili, kama kulitumwa na mitume wawili, kulikuwa na mitume wawili, kwa sababu Wakristo tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu, then Muslims wana believe, okay, they believe kuna Muhammad, Mtume Muhammad.
Ati kama
So Mungu alituma watu wawili ama what happened?
Hapa hii swali linafanana kama la jana. Anauliza Mungu alituma watu wawili ama what happened? Mimi nakurudishia yule yule mwalimu uliyekuwa naye jana, kijana mdogo Ustadh Sharifu. Wewe sio mzee tena, ushindwe. Anauliza kama Mungu alituma hao wawili ama ni aje.
Haya. Sawa sawa bwana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako bwana Newton?
Niko salama
Salama kabisa. Nafikiri jana hiyo swali tulikuwa tumelishughulikia kidogo, si ndio?
kidogo tu kumalizia.
Hatukumaliza. Lakini jana kuna sehemu tuliachia. Jana tulielewa kwamba wote walikuja na wakatangaza dini moja, si ndio?
Ndio.
Jana tumemaliza hiyo, tukajua wote walikuja wakatangaza dini moja.
Yeah.
Muhammad amekuja akatangaza Uislamu.
Ndio.
Alipokuja Yesu naye pia vile vile akatangaza nini? Kulingana na mafundisho ya jana,
Uislamu.
Uislamu. Sasa kwa kuwa wote walitangaza Uislamu, kila moja, Muhammad ametangaza Uislamu, Yesu ametangaza Uislamu. Kila nabii alikuja, lakini kila moja alikuja time yake tofauti na mwingine. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Kwa mfano, Mungu alipomtuma Yesu, Yesu akaenda kuwafundisha watu Uislamu, lakini aliwafundisha watu fulani, specific people, watu fulani. Watu gani hawa? Hebu nipigie 15:24 Mathayo.
Mathayo 15:24 inasema
Ndio 24.
15:24, Inasema hivi:
Ndio. Aziko mwanangu.
akajibu akasema,
Akajibu akasema, yeye Yesu anasema sikutumwa.
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Hebu mpatie rafiki yangu. Yesu anakuja kufundisha Uislamu. Jana tumemaliza hilo. Lakini alipokuja kufundisha Uislamu, alikuja kufundisha watu gani?
Waislamu.
Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Wa nyumba gani?
Wa Kiislamu. Waisraeli.
Israeli.
Israel.
Sasa Yesu alipokuja, yeye akaenda Israeli, akawafundisha watu huko, akawafundisha. Unajua ni watu gani wanaokaa Israeli?
Swalo.
Watu wanaokaa Israeli ni watu gani?
Muslims, mostly
Muslims. Israel.
Israelites.
Watu gani wanaokaa huko, kabila gani?
Wayahudi, we have Amharic.
Amharic ni hapa Ethiopia bwana. Israeli wanakaa Wayahudi.
Yeah.
Sawa eh? Wewe unajua kabisa Uyahudi huko ndiko alikotoka Yesu, akafundisha watu wa huko Israeli, Wayahudi, akawafundisha Uislamu. Ndiyo maana alipokuwa anawafundisha Uislamu, hebu nipigie 13:53 Mathayo.
13:53 Mathayo.
Bado zipo mwanangu. 13:53.
Ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo,
Yesu alipokuwa anafundisha, alikuwa anapenda kufundisha kwa mifano. Alipomaliza mifano hiyo,
alitoka kenda zake,
akatoka akaenda zake.
na alipofika nchi yake
Na alipofika katika nchi yake ambayo ni Israeli,
akawafundisha katika sinagogi lao.
mpe maiki. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anatembea amefika katika nchi yake, Yesu alikuwa anawafundisha wale watu, anawafundisha maneno ya dini katika nyumba gani?
Synagogue.
Katika masinagogi. Wewe unajua masinagogi
Yeah, the temples.
ni nini?
Misikiti. Ni, okay, ni temple, as in temple, a place to worship.
Temple ni hekalu.
Yeah. Synagogue.
Sasa rafiki yangu, kwa nini tuharibu mate wakati wino upo? Hebu angalia kwenye ukurasa wa 1229 neno la 4. Hakuna haja tunaharibu mate wakati wino upo. Mwangalilie rafiki yangu alafu muonyeshe
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
ni nini. Mpe maiki. Wayahudi walijenga msikiti. Ule msikiti waliojenga Wayahudi unaitwaje?
Synagogue.
Very good. Yesu anakwenda katika masinagogi ambaye kwa Kiswahili tutasemaje?
Msikiti.
Misikiti. Hapa Kenya wanaotumia msikiti ni watu gani?
Waislamu.
Waislamu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anafundisha watu katika nyumba gani?
Synagogue.
Ambaye kwa Kiswahili ni nini?
Msikiti.
Wapi huko?
Israel.
Israeli. Hiyo ndio tofauti yake. Yesu akaja akafundisha. Muhammad alipokuja sasa, Muhammad alipokuja message yake ikawa tofauti. Ya Yesu tumeona ni kwa wana wa Israeli. Muhammad naye alipokuja kwanza akatufundisha kitu kimoja. Hebu nipigie 72:18 kwanza.
72:18 Qur'ani inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim,
Ndiyo. Fanya haraka mwanangu.
na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Na kwa hakika ni ya nani? Mpe maiki. Muhammad alipokuja akateremshiwa Qur'ani, akaambiwa hii sasa kafundishe watu. Ndani ya hiyo Qur'ani Mungu anamfunulia Muhammad, anamwambia misikiti yote ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Na wanaoingia katika misikiti watu gani?
Waislamu.
Very good. Sasa Muhammad naye kaja kafundisha kwenye misikiti. Yesu naye anafundisha wapi?
Ya synagogue.
Ambaye ni nini kwa Kiswahili?
Msikiti.
Sasa umeona hakuna tofauti ya Yesu na nani?
Muhammad.
Shida iko kati ya mimi na nani? Umeona eh?
Rafiki yangu umeona?
Nakupata?
Sasa hapo ndio tunatakiwa tujiulize, hii shida inatokea wapi? Kwa sababu Yesu na Muhammadi ni kama mtu na ndugu yake. Sawa? Hakuna mambo, wote ni mandugu, wanafundisha katika misikiti. Huyu aliyekuja akatutoa misikitini akatupeleka huko kina nani? Alafu mlete kiti kimoja inshallah. Imamu wetu huyu lazima akae kwenye kiti bwana. Leteni kitu moja ya shekhe wetu hapa. Umenielewa rafiki yangu eh?
Nakuelewa.
Wote hawa walikuwa ni kitu hiki kimoja.
Sawa.
Sasa sijui kama umenielewa. Lakini sasa Muhammad alipokuja ndio unaona mpaka hapa Isiolo tunaongea habari za Muhammad. Unajua ni kwa sababu gani? Hebu nipigie Qur'ani sura 25. 25 51.
25:51 Qur'an.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
52, fusho hii tabu sana. 52.
51 ni sawa mwalimu wangu.
Ndio 52.
Na kama tungetaka
Angalia, Mungu anasema kama tungetaka
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
tungepeleka kila town, kila mji hapa Isiolo, Nanyuki, Moyale, Marsabit. Mungu angeleta kila mahali nabii. Hapa Isiolo kuwe na nabii yake. Ukienda Nanyuki kuna nabii pale. Ukienda Nyeri kwa kina Yusufu unakuta kuna Aterere pale, nabii kabisa Aterere kwa ana afya yuko pale anateremsha vitu. Umeona maneno hayo? Ukienda kila mahali kuna nabii. Endelea.
lakini
Lakini Mwenyezi Mungu
tumemleta Nabii Muhammad
akamleta Mtume Muhammadi
kwa watu wote.
kwa ajili ya watu wote. Mpe maiki. Umeona sasa tofauti ya Muhammad na Yesu? Hapo tu ndio kidogo. Yesu anapeleka message yake kwa Wayahudi, Israeli. Sawa eh?
Ndio.
Lakini Muhammad anaambiwa message yake ni kwa watu wote.
Wote.
Hiyo tu ndio tofauti kidogo tu, lakini wote tumeona wanafundisha dini ngapi ambayo inaitwaje?
Moja. Islam.
Takbir. Yusufu, mimi nimemaliza kazi, kuja pigishe huyu jamaa shahada. Salamu alaykum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona bado upo. Brother, umesikia hayo maneno?
Umesikia?
Sijui wasemaje, uko na swali lingine ama uko tayari kujiunga na sisi? Kanzu umeletewa moja ya Kisaudi hapa, wasemaje?
Ngoja.
Sio unampenda Yesu na umeona Yesu mafundisho yake japo kwa Israeli ni mafundisho ya Kiislamu, alikuwa Muislamu 100 kwa 100. Sikiliza mafundisho yake, Yesu anasema nini? Na kuongezea na hili 5:25 kitabu cha Mathayo.
5:25 Mathayo inasema hivi:
Ndio. Maimamu wamekuwa wengi hapa na viti ndio hivi mtihani. Naomba ile kiti hapa. Unajua maulama lazima wapewe heshima yao ya kiulamaa. Abdulkadir weka hii, ustadhi akae hapo pia. Hawa ndio wanatupatia elimu ya dini, ndio wanaotukumbusha, ndio wanasomesha watoto wetu. Wanaplay part kubwa sana katika Uislamu. Hawa wakikosekana basi Uislamu kwisha. Maulama wakikosekana tutakuwa hatuna Uislamu. Haya, soma.
patana na mshitaki wako upesi,
Patana na mshtaki wako upesi,
wakati wapo pamoja naye njiani,
wakati wapo pamoja naye njiani.
yule mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi,
Yesu anasema yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi,
na kadhi akakupeleka kwa askari,
na kadhi akakupeleka kwa askari.
ukatupwa gerezani. Full stop.
Patia brother, unamjua kadhi? Ushawahi msikia kadhi?
Yep.
Hapa Isiolo tuko naye hapa tu nyuma kwa mahakama, kuna mahakama ya kadhi.
Ndio.
Huyu kadhi ni nani? Lakini
Kiongozi fulani
Kiongozi fulani, kiongozi wa watu gani?
wa dini ya Kiislamu.
Mungu anasema nini? 7:25 Ezra. Alafu ulize swali nikupe kijana hapa, alafu muhimu chonge muda. Teremka shule.
7:25 kwa mapema mapema, eh?
Ndio.
7:25 Ezra.
Ezra 7:25, harakisha wewe.
Nawe Ezra,
Unataka nianze kuota ndoto utuko mwenye toro ngĩrota ndĩ rũgendo na rwarĩ rwa gũthiĩ igũrũ njerekeire kwa Mwathani. Thiangĩte o kahora ngĩona handũ he kamũtĩ ngĩciria nĩ ngorĩrĩ ndahota kwĩrĩrwo njĩra. Wewe kabla nimalize ndoto, maliza haya.
nawe Ezra, kwa kadiri ya hekima ya Mungu wako iliyoko mkononi wako,
Na wewe Ezra, kwa kadiri ya hekima ya Mungu wako iliyoko mkononi mwako,
waweke waamuzi
waweke waamuzi na makadhi
na makadhi watakao wahukumu watu wote.
mpe. Mungu anasema makadhi wawekwe wahukumu watu.
Wote.
Ina maana Mungu anataka mahakimu wawe kina nani?
Wakadhi
Ambao ni mahakimu wa dini gani?
Kiislamu.
Sasa brother, mimi nashangaa, mbona usiwe Muislamu? Wasemaje leo? Uko na swali? Hivi kuna brother ako na swali nje? Iko. Ananiangalia vibaya. Oka ukeje mundu wa nyumba. Oka. Huyu ni wa simu, kuna huyu mwingine. Oka. Ndiyakwĩra ũtuĩke, sisemi ukue. Nakukaribisha. Kũhana atĩa mũndũ?
Wega mũno.
Niĩ ndirakwĩra ũtuĩke mũithĩramu, no gũkũruta ndĩrakũruta na gũkũririkania ũhoro wa Ngai. Nĩ ũthiaga kanitha?
Mũno.
Karĩkũ?
Kanitha wa Deliverance.
Ndũgĩthiĩ ũgeithie ũrĩa nĩngũkũrorera indo ici ciaku. Uko na swali? Na kama uko na swali usikae nje, uende uulize. Uko na swali brother? Karibu, mwekee kiti pande hiyo ingine. Brother, umepata swali ama usilimu tu?
Na meditate kwanza. Acha meditate. Let me meditate.
Kwanza unatulia kidogo usikilize. Hebu patia huyo brother ulize swali. Brother.
Wacha akae mzuri.
Ila natumai anauliza maswali ambayo hajui. Unajua ukienda kuuliza kitu unajua ni mtihani. Mimi natarajia unauliza kile haujui, ili ukijibiwa basi utaridhika, lakini ukiuliza kile unajua huwezi ridhika. Brother, ulisema unaitwa nani?
Kiruja. Kiruja.
Kehuja. Chorecheke mwenyewe huyo. Kehuja. Muislamu,
Kristo.
Mkristo.
Ndio.
Swali lako ndio.
Swali langu ni sawa na ile niliuliza juzi.
Alafu hapa tuachie hao wanawake nafasi kidogo, hata nao unaona inabidi wanasimama wanajaribu kutafuta kusikiliza. Na mabinti wa Kiislamu wanawake, kama upo unaweza kwenda sehemu hii, inakuwa ni afadhali kuliko umekaa mbele, kuna mwanaume yuko nyuma yako ako na saumu, mtihani inaweza vunjika kabla ya masaa. So ni vizuri ukikaa pande ile, hiyo ndio kheri na ndio Uislamu.
Umesema Yesu alitumwa kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Naam.
Wewe ni Mwisraeli?
Swali linaulizwa hapa,
Wewe ni Mwisraeli?
ndio nakubadilishia kijana ajibu. Huyu anajibu kwa niaba yangu, yaani huyu akisimama ni kama nimesimama.
Sawa.
Njoo umueleze kama mimi ni Muisraeli.
Sawa sawa sawa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق، ذي النعمة الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة، ثم الصلاة مع السلام دائم على الرسول القرشي الخاتم وعلى آله وصحبه الأبرار الحائز مراتب الفخار. أما بعد. Huyu si Muisraeli, ni Mkikuyu hapa Nyeri tu.
Eh? Unasema?
Nasema si Muisraeli, ni Mkikuyu, tena ni Mkorino, alikuwa Mkorino.
Swali langu, sikiza swali langu.
Si Muisraeli. Si muulize kama ni Muisraeli.
Oh, sio Mwisraeli. Kwa hivyo Yesu si mtume wake.
Kabisa. Ai, nani kwanza ni mtume wake huyo?
Okay.
Kuna swali lingine?
Swali lingine. Yesu, mimi Allah.
Wewe ni Muisraeli? Kwa hivyo pia wewe si mtume wako.
Yesu kwa mujibu wa Biblia katumwa ulimwenguni mote.
Andiko
Mathayo 28:19.
10. Twende hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo basi enendeni ulimwengu mzima mkiwabatiza kwa jina la Baba. Najua ni huko huko. Au sio mwanangu?
Ewe ndio hapo hapo.
Tuende basi. Nilikuwa nangojea afike hapo. Hiyo chimo nilishangaa, unajua mwalimu wangu alikuwa amesha muda muda, lakini twende.
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni duniani, basi nendeni mkawafanya mataifa yote wanafunzi, wabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Yesu akawaambia na wapi basi kuwa mki na mpe maiki. Wewe ni Mwisraeli?
Sikiza, ngoja tuende polepole. Haya. Yesu akasema hivi, ni enendeni kwa mataifa yote.
Akasemaje? Asante.
Wewe uko katika hiyo kundi?
Mimi ndo nataka kujua, acha tumuulize Yesu. 10 hapo hapo tu, Mathayo 10:5.
Mathayo 15.
Hapo hapo tu.
Hao thenashara,
Hao wanafunzi 12 ambao Yesu anawaambia waende kwa mataifa.
hao thenashara.
Asante.
Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika
Akisema nini? Ya
njia ya mataifa, ya mataifa.
msifanye nini?
Ai, mwalimu atakimbia huko.
Asikie, maliza.
Nimalize tu.
Maliza.
Inasema katika njia ya mataifa
Inasemaje? Msifanye nini?
msiende.
Ampe Yesu mkweli mwongo?
Yesu ni mwa kweli.
Amesema katika njia ya mataifa msifanye nini?
Umesoma 10, mimi nimesoma 10 na 28.
Sasa
10, ngoja 10:28 gari ya kwanza.
ya kwanza ni 10.
Ya pili 28. Ya mwisho 28 akasema, nimepewa mamlaka ya juu na ya duniani.
Kwa hivyo kwa 10 alikuwa na mamlaka.
Kwa hivyo
Kwa hivyo kwa 10 alikuwa na mamlaka.
kwa 10 hakuwa na mamlaka ya mataifa. Kwa 10 hakuwa na mamlaka.
Mpe huyo, mpe. 17:3 anasema Yesu ana mamlaka. 17:2 Yohana.
17:2 inasema Yohana 17:2, Yohana Mtakatifu, kwa vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote
Naam. Yohana. Nami awape nini?
uliompa awape uzima wa milele.
Awape, mpe mamlaka anayo ana. Naam.
Kwako hana. Kwako hana.
Kwako pia ana.
Kwangu hana. Sababu wewe hautakubali ana uzima kwa watu wote wa milele.
Yesu mwenyewe kwa maneno, ngoja.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo mwalimu.
Yesu kwa maneno yake. Haya.
Kwa mujibu wa Biblia, Yesu anasema hivi, umenipa mamlaka kwa wote walio na mwili.
Naam.
Wewe una mwili?
Mimi nina mwili
Unatarajia uzima wa milele?
kabisa.
Upewe na Yesu?
Hapana, napewa na Mungu. Mungu ndo anapeana.
Haya yako, rudia yako. Rudia yako.
Anapeana. Ngoja kabla urudie.
Rudia yako.
Sasa andiko ni langu, nisikize. Maiki yako. Anayepeana uzima wa milele ni Yesu ama ni Mungu?
Kulingana na mjibu wako wa Biblia unasema ni Yesu. Kulingana na wewe kwa aya yako unaotoa unasema ni Yesu.
Wewe,
Wewe nauliza wewe hivi.
mimi, sikiza. Ili mtu apate uzima wa milele amwamini Mungu na Bwana Yesu kama mtume.
Kwa hivyo kwa aya hiyo usisome.
Lazima muamini Yesu.
Ngoja kidogo. Kwa aya hiyo umeyosoma usisome.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe umekataa Yesu hana uzima wa milele.
Yesu ukimwamini ndio unapata, lakini Yesu mwenyewe kukupatia uzima hawezi. 20:20 Mathayo.
Rudia, rudia, rudia hiyo aya, rudia hiyo.
Ala, andiko ni langu tena unang'ang'ania. 20:20 Mathayo, Yesu hana uzima anasema.
Mathayo 20:20.
Wewe unatarajia Yesu akupatie uzima?
Inasema 20:20.
Unajua Wakristo ni watu wengine taabani sana. Yeye Yesu Muisraeli akufe kwa ajili ya mtu mweusi kama wewe.
Wewe bana, jaribu kufikiria mara mbili. Twende 20 20.
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo
Akawaendea akawaambia nini?
akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumuomba neno.
Ehe. Anaomba neno gani?
Akamwambia, wataka nini?
Ehe.
Akamwambia, agiza kwamba hao wanangu wawili
Nataka au mama anataka hao watoto wake wawili
waketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
na mwingine asante.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Haufanyi nini? Asante.
Je, mwaweza kunywa kikombe nitakachokinywa mimi?
Je, wakasema
Wakamwambia, twaweza.
twaweza, lakini uzima wa milele
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto
lakini na sina.
sina amri ya kuwapa.
Mpe maji.
Mkono wa kulia, mkono wa kushoto, tena imekuwa uzima.
Sikiza, sikiza basi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wewe unajua shida yako usikizi.
Wewe umesema hivi, umati unakusikiza.
Sasa unisikize, andiko ni langu. Andiko ni langu ama ni lako?
Mwalimu, umati unakusikiza.
Andiko ni langu ama ni lako? Sasa andiko yangu unataka hata kusikiza.
Inasema ngoja kidogo, subiri kidogo.
Unajua Wakristo ndio shida kubwa mko nayo. Nisikize andiko nilotoa nielezee.
Haya, elezea.
Sasa mbona alafu unaropokwa sana?
Haya, elezea.
Hapo lazima utulie.
Mkono wa kushoto uzima wa milele.
Sasa usikize. Ngoja basi nikueleze. Yesu ukisoma, unajua sitaki tuende huko wote, wewe ni msome mpira. Ukitaka tuende kama mtoto mdogo nitakupeleka. Lakini mimi nakupeleka kama mtu aliyekuwa na akili zake timamu. Unajua katika Mathayo 25:37, mkono wa kuume ni uzima wa milele ambao umewekewa kondoo, mkono wa kushoto ni wakati wa moto wa jehanamu waliowekewa mbuzi. Unajua, usijifanye haujui. Na ukitaka pia nikupeleke hivyo fimbo ni kazi rahisi, nitakupeleka kwa sababu na maandiko mengi sana. Sasa fikiria vizuri, Yesu anaambiwa ukubali hao watoto wangu, mmoja huku mkono wa kuume, yaani umuingize uzima wa milele. Yesu anasema sina amri hiyo. Wewe ni nani alafu upate ule amri ambao kwamba Yesu ako naye ni kufikisha neno la Mungu. Mtu akiamini maneno Yesu aliyokuwa akiyasema ya kwamba ni ya ukweli na yametoka kwa Mungu atapata uzima wa milele. Si kwamba uamini Yesu anakupatia, Yesu aweze kupatia uzima wa milele yote. Pia sisi Waislamu hatuamini kwamba Muhammad anapeana janna. Muhammad hana janna ya kutupatia, lakini ukifuata mafundisho ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaingia janna. Hivyo ndio ipo. So usijui mbona umechanganyikiwa, unataka tuende kwake tu
Kiasi sasa. Haya, subiri sasa. Turudi kwa pale tulikuwa. Wewe umesema Yesu hakutumwa kwa mataifa yote.
kabisa. Si mimi,
Eh?
si mimi, ni andiko.
Umepinga? Haya. Soma 28 mstari wa 9.
Hauna andiko ngine najua. Twende.
28 19.
Si ndio hiyo Mathayo, hauna andiko ngine?
Nina nyingi
Toa ingine kama unaweza.
kama ingine. Haya, Marko 16 15.
15. Twende. Nilikuwa nataka hapo. Alafu nitayarishie sumu basi nikurudishie mic mabara hiyo. Nitayarishie ni retanrata hapo.
16:15.
Si nitayarishie basi nikupatie mic wewe.
Alafu nilikuwa naomba kidogo tu tafadhali.
Naam.
Hii side ilikuwa ni wanawake kidogo tu pale wawachiwe.
Subhanallah, mimi hata sikuwa nimeona. Hebu hapa hivi kidogo wanaume tusongeni hivi tafadhali, kwa heshima na taadhima.
Muhadhara umekuwa
Hapa hivi muhadhara ni wanawake. Alafu mwanamke yote ambaye ako huku akuje huku kwa sababu si heshima ya Kiislamu.
Intel kule ende pande hii. Muhadhara imekuwa tamu, ametoka kule amekimbia huko arudi.
Wanawake wakuje hivi pande, alafu wasonge tu, nafasi ni ya upande, kaeni huko huko huko. Huko. Isiolo mtatuonyesha balaa.
Alafu kama wewe ni kijana na umekalia kiti, wazee bado wamesimama.
Alafu wa vijana pia, kama wewe ni kijana unajua hujafika miaka ngapi eh? Vijana ni miaka pelekea wazee wako upande gani?
Patia wazee viti kule. Kuna mzee pale, kuna mzee hapa.
Haya basi, wazee wenyewe wanajua kiti kikuja kalia tu. Twende. Inasemaje?
16:15.
Ndio ibada hiyo eh? Muda basi
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Enendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe,
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, atahukumiwa.
asiamini. Asante. Acha amalize.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kabla tujamaliza, mpe elimu, labda hajaamini. Umeamini wewe?
Mimi niamini 100%.
Maliza sasa. 100%. Twende sasa.
kwa jina langu watatoa pepo,
Mpe maiki. Kwa jina la Yesu unatoa pepo.
Lakini bado usivuke kwa mada.
Acha tumalize.
Ngoja, hilo ni swali weka pembeni.
Si andiko tunataka tusome nusu. Wao tumalize. Wao tumalize tu.
Swali hilo baadaye.
Ama unaogopa ishe?
Swali hilo baadaye.
Unaogopa ishe?
Akawatuma kwa kila kiumbe.
Si ndio tunataka kumaliza? Usiogope, si Biblia ni yako.
Watasema kwa lugha mpya,
Wataongea lugha mpya hiyo Wakristo wako nayo, revashaika rababusha life, anta bila stroke, anta bila keria. Twende vitu.
watashika nyoka.
Ampe sasa hapo. Wewe unaweza shika nyoka?
Lete.
Amaliza.
Lete.
Maliza.
Inazidi kusema watashika nyoka, hapo nilete.
Inazidi kusema nini? Jamaa basi nitafutieni basi Yusufu nitafutie.
Anajua iwezi patikana.
Enda ulete, enda ulete. Enda wacha alete, anaenda kuleta. Changamka basi Abdulrahman Abdulkadir.
Hata inasema hata wakinywa kitu cha kufisha
Hata wakikunywa sumu.
hakitawadhuru kabisa.
Mpe mic tulete, uko tayari?
Mathayo 4 1.
Tulete. Takbir.
Mathayo 4:16.
Unakuja kutupima simani.
Mathayo 4:16.
Mpe mic. Mpe mic. Abdulkadir harakisha na tarata, Yusufu mimi nishamaliza kazi bana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdulkadiri, hakikisha umeleta ile inaua paka panya na mende yote. Akinywa huyu tutajua anaokoka na anamwamini Yesu na uzima wa milele atapata. Asipokuja kunywa kwisha. Iletwe ile inaua kila kitu.
Akuja na sumu, akuja na nyoka, na ingine imetajwa hapo.
Kwanza
Ngoja. Lete vyote hapa. Usilete.
chukua maiki msomaji.
Mbona unakimbia sumu na unakosa kuleta nyoka?
Mpe maiki. Kwa nini ninakimbia sumu ninakosa kuleta nyoka? Maana mimi siko miongoni mwa hao waliopewa hiyo ishara. Waliopewa hiyo ishara wanaweza kushika nini?
Nyoka.
Nyoka. Mimi siwezi, mimi sio katika hao wa kushika nyoka, lakini sumu naweza nunua nikaleta. Uko tayari kunywa?
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Usilete mzaha kwa neno la Mungu.
Sio mzaha,
Hapa tunaongea kiheshima ili umati usikize.
sio mzaha, ni ukweli,
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hapa tunajibu maswali kwa heshima bila mzaha. Sababu hili ni neno la Mungu tunaongea.
ukweli, ukweli.
Maandiko inasema hivi: watakunywa kitu cha kufisha, hakitawadhuru.
Hakika wadhuru
Wataweka mikono juu ya wagonjwa watapona.
watapona.
Hata wakiichika nyoka haitawadhuru.
Ndio, ndio, na wewe ni mmoja wao, si ndio?
Wale waaminio. Ngoja kidogo, subiri kidogo, ngoja subiri kidogo. Mimi mmoja wao. Mimi mmoja wao waaminio.
Kama umeamini unaweza kunywa sumu na usifanye nini?
Sasa wewe unanijaribu.
Mpe msomaji, lazima ujaribiwe ile moja, alafu upande Sharifu. Timotheo wa kwanza.
4:1 Timotheo wa kwanza 4:1 Timotheo ni wa kwanza.
Ndio, ndio. Waraka wa kwanza Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana.
ananiuliza unanijaribu? Lazima Mungu anasema tumjaribu kama kweli ameamini huyu, lazima tumjaribu. Kama ameamini anakunywa poison yake, asipokufa hata mimi naamini kama yeye. Na unajua kifo hakuna kesi. Kwa hivyo kama uko hapa polisi, usiite ukatushtaki. Huyu akinywa, ni Biblia imesema wale wameamini wakinywa hawawezi kufa. Kwa hivyo akinywa akifa, shauri yake. Potelea mbali, tunapeleka moshari. Teremka chini.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, tumeambiwa tusiamini. Mtu akikwambia tu nimeamini, Mungu anatuambia tusiamini mtu tu hivi hivi. Teremka chini.
bali zijaribuni hizo roho,
Bali lazima tumjaribu.
hizo roho, hizo roho kwamba zimetokana na Mungu.
Ndio akunywe.
Mlete
Brother, subiri, kwa vile najua haitowezekana na haiwezekani wewe unywe. Uko pale katika swali lako la Yesu alitumana kwa mataifa yote, sawa? So wewe matatizo yako hapa unashangaa kwa nini tusifuate Yesu na kwa nini tunakataa, tunasema Yesu ni kwa Israeli, si ndio? Ustadh Sharifu,
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari yako rafiki yangu, uko mzima?
Mzuri sana. Sana sana.
Mimi naona kuna kitu kimekusumbua sana, na mimi nataka tusaidiane.
Nani?
Hapa kwenye 28:19 Mathayo, aya uliyotoa, aya ambayo umeitumia kama kinga yako.
Nasema ndio, sio kinga, kwa maelezo ya Biblia.
Sasa mimi naomba tusaidiane kidogo ili na wewe ukitoka hapa kwenye muhadhara huu utoke na faida, au sio rafiki yangu? Hebu naomba usome hiyo aya polepole kama watu wazima, alafu nataka tufikirie pamoja, tutafakari pamoja mimi na wewe, alafu tupate jawabu. Si ni kweli rafiki yangu?
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi na wewe tumekuta vitabu wala hatukuviandika. Hivi vitabu vimekuwa hapo.